TRA, TRA, sijawasikia bado jamani. TRA, kodi yetu, ukiuza, ukinunua. Asanteni sana. Dada yangu Beatrice Kahoho, kaimu meneja wa mkoa TRA Njombe, ndugu yangu Eliud Pangamawe, mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya Njombe, tumekuwa na wewe muda mwingi sana kwenye shughuli mbalimbali, tunakushukuru sana. Viongozi wa TRA ngazi ya mkoa, viongozi wa wafanyabiashara, kuna wazee wetu pale walitambulishwa, naomba tutambue uwepo wenu na tunawashukuru kwa kufika. Wafanyabiashara wote mliopo hapa, watumishi wa TRA mkoa wa Njombe, mliotoka Makambako, mliotoka wilaya za Ludewa pamoja na Makete na wilaya zote zilizosalia, na wadau wengine wote, kazi na utu, kodi yetu. Awali ya yote niungane na wenzangu walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na kukutana hapa tukiwa kwenye furaha, umoja na mshikamano baina ya TRA na walipa kodi pamoja na wadau wengine wote wa kodi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upendo huu na kwa mshikamano ambao tumeendelea kuwa nao. Binafsi, kabla ya kuendelea, naomba nifikishe salamu za pongezi na shukurani kutoka kwa Kamishna Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, ndugu Yusuph Juma Mwenda. Salamu hizi za pongezi kwenda kwa wafanyabiashara wa Njombe kwa namna ambavyo mmeendelea kulipa kodi kwa hiari na kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kuhakikisha kwamba dhumuni letu kubwa la Mamlaka ya Mapato Tanzania la kukusanya kodi linaratibiwa vizuri bila ya matatizo yoyote. Naomba kwa heshima mpokee salamu hizo. Tunawashukuru sana na tunawapongeza kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkiuendelea kuutoa siku hadi siku. Nafahamu na natambua kwa sababu nimekuja kwenye mkoa wa Njombe mara kadhaa, nimeona ushirikiano mkubwa sana baina ya wafanyabiashara na TRA. Tumekuwa tukishirikiana kwenye sherehe zile za tuzo, lakini kwenye mambo mbalimbali, na leo hii tunashirikiana kwenye bonanza hili ambalo limeandaliwa na ofisi ya TRA mkoa wa Njombe. Ndugu zangu, leo ni siku ya michezo, siku ya kufurahi baina ya TRA na wafanyabiashara, na tusingependa kuzungumza sana, lakini shukrani pia ziende kwa mkoa wa Njombe, mkoa wa kikodi Njombe, kwa namna ambavyo wameendeleza juhudi na mikakati mbalimbali ya kukusanya kodi na kufanikiwa kuvuka malengo ambayo waliwekewa kwa kota hiyo ya tatu. Lakini tuna imani pia juhudi hizo zitaendelea na mtaweza kuvuka malengo kwenye kota hiyo tunayoimalizia na hatimaye tuvuke malengo ya mwaka huu wa 25 26. Ndugu zangu, nimejulishwa hapa kwamba bonanza hili la leo linajumuisha michezo mbalimbali na michezo hii itachezwa baina ya wafanyabiashara na watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Njombe. Lakini niwaambie, michezo hii haiishii tu kwamba ni michezo, bali ni ishara ya upendo na mshikamano baina ya TRA na wafanyabiashara ambayo imekuwa ikiendelezwa siku hadi siku. Na niseme kwamba TRA na wafanyabiashara ni familia moja. Familia hii ina lengo moja. Lengo letu Mamlaka ya Mapato Tanzania, pamoja na mambo mengine, ni kukusanya kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Na walipa kodi wanalipa kodi kwa ajili ya kuchangia na kuwezesha maendeleo ya taifa letu. Tuna kila sababu ya kushirikiana, kupendana Na kushikamana kwenye jukumu hili ambalo linalenga kufikia matokeo yanayotarajiwa ya kujenga taifa letu ili liwe imara zaidi. Ni furaha na ni bashasha kwangu kuona wafanyabiashara hapa Njombe pamoja na Mamlaka ya Mapato Tanzania tunaendelea kushirikiana vizuri, na naomba ushirikiano huu uendelee. Mamlaka ya Mapato Tanzania inayoongozwa na ndugu Yusuph Juma Mwenda imedhamiria kuhakikisha kwamba tunaimarisha huduma bora kwa walipa kodi, tunaendeleza uhusiano mzuri na walipa kodi, na katika kulifanya hilo tumefungua milango na kuhakikisha kwamba tunakuwa karibu na wafanya biashara na walipa kodi ili kusudi tuweze kupokea ushauri, maoni na kukaa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba mazingira ya kodi yanakuwa rahisi zaidi, walipa kodi wanalipa kodi kwa wepesi na TRA inakusanya kodi kwa kulingana na sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Kamishna Mkuu amekuwa akisisitiza sana walipa kodi walipe kodi ambayo ni halali, na tunaposema kodi ambayo ni halali, kodi ambayo unalipa kulingana na kile ambacho unapaswa kukilipa. Ndugu zangu, sisi TRA tunaendelea kuhamasisha maadili kwenye ukusanyaji wa kodi ili kuhakikisha kwamba kodi inayokusanywa inatumika na inatumika kwa ajili ya madhumuni ambayo tunatarajia. Nitoe rai kwa wafanyabiashara, watumishi wa TRA na wadau wengine wa Njombe kuhakikisha kwamba tunaendelea kuhamasisha matumizi ya EFD, na pale unaponunua basi utadai risiti na unapouza ukumbuke kutoa risiti. Kama nilivyotangulia kusema awali, mimi leo nimealikwa kuja kufungua shughuli hii na nisingependa kuonyesha dalili za kuwa upande wowote wa timu yoyote ya TRA au ya walipa kodi. Lakini mwenyekiti hapa ndugu yangu Pangamawe amesema mwaka jana bonanza lililopita wafanyabiashara walishinda. Tuwapongeze kwa hilo. Tuwapongeze kwa hilo. Na nimeshaongea na referee na nilishamwambia, nilishampa KPI, nikamwambia pamoja na kwamba unaweza ukawa umealikwa na TRA kuja kuchezesha mechi hii, lakini hakikisha unatenda haki. Hakikisha unatenda haki. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, niwaambie tu kwamba TRA wao wamejipanga leo kushinda hapa na nyinyi mmejipanga kweli kweli. Mimi niombe tu kwamba mechi hii itoke draw ili kusudi tuende kwenye matuta na tuone sasa ladha ya ule mchezo kama watani wa jadi walivyokwenda kule kwenye uwanja wa Amani kule Zanzibar. Ndugu zangu, siku ya leo ni siku nzuri. Tukitoka kwenye mechi hii, nafikiri kuna mechi nyingine kubwa baadaye, na tutafurahi, tushirikiane vizuri. Michezo sio uadui, michezo ni furaha, michezo ni afya. Nina imani kupitia michezo hii tutaimarisha afya zetu na tutaongeza ushirikiano wetu na umoja ambao tumekuwa nao muda wote. Basi baada ya kusema hayo, niseme kwamba tunawashukuru sana watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania Njombe. Kamishna Mkuu anatambua utendaji wenu wa kazi mzuri. Walipa kodi wa Njombe pia tunatambua kwamba mnaendelea kulipa kodi kwa hiari na tunaendelea tunaomba tuendelee tufanye hivyo ili dhamira ya serikali iweze kufikia. Kodi yetu pamoja. Ndugu zangu watumishi wa TRA Njombe pamoja na wadau walipa kodi, basi baada ya kusema hayo nitamke kwamba bonanza letu hili lililoandaliwa na ofisi ya TRA mkoa wa Njombe linalojumuisha TRA pamoja na wadau mbalimbali limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.